Kama unamsingizia ndugu yako, yaumul qiyama wewe utaulizwa. Na tunazungumza tukebehi. Na mtu mmoja nilikuwa namuona mimi natazama, sipendi sana kusoma hizi comment. Na mtu mmoja sasa, huyu bwana sikakaa Yemen miezi miwili tu. Umeelewa? Kebehi. Sawa, hatukukaa muda mrefu, lakini sio miezi miwili. Mbona muongo? Sasa mbona miezi miwili? Yaani mtu ajizungumza tu ana comment tu, au huna kitu, au watumiwa tuna Amerika. Wewe ukiyaumul qiyama ukiulizwa Muamerika gani anatutumia sisi? Muamerika ataamrisha tauhidi. Muamerika anahitaji da'watu salafia. Watu wamfuate mtume, wavae kanzu, waeke ndevu. Muamerika gani mtu anatutumia sisi jamani? Sasa tunakuwa pia tuna mahela basi. Tupata tabu zote tuhangaika kumbe Muamerika atutumia. Jamani, watu wanasimamia miradi ya mbu tu ya malaria tunaona na magari huko. Ma DFP yale watu wanatumia tu miradi ya mbu. Mbu tu watu wana maisha mazuri. Sisi tunatumika na Muamerika kwenye jambo kubwa kama hili, hali ndio hizi. Hapa Abu Amara alikuwa achangisha mafuta ya petroli, tara generator laweza likakatika, umeme ukakata. Mafuta ya petroli tuchangishana, afu Muamerika tutumie. Mtu andika tu, yaumul qiyama wewe utaulizwa. Usione masahara tu una comment. Iko siku utakufa, utafufuliwa, utaulizwa. Haya mambo ya dini tusiwe na ushabiki wa Yanga na Simba, CCM na Kafu na Chadema na kadha. Dini ni kitu nyeti. Ukicomment uwe na ilmu. Hapa mimi naandika hili kwa ilmu, kwa sababu kila kitu kitaulizwa yaumul qiyama. Hizi nasaha napenda sana kuzitoa sababu naona kama watu wanakwenda tu. Nasikitika sana.